Wako mbele za Bwana. Jinyenyekeze tu mbele za Bwana, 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 jinyenyekeze tu mbele za Bwana. Kumalisha moyo wako, kumalisha moyo wako kumwabudu Mungu. Oh Yesu, Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo. Yes, my Father. Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo.
Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo.
Nasema Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo.
Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo.
Nasema Bwana mwenye uwezo, ni wewe ninataka leo.
Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo.
Naimba ewe Mungu wa Danieli, ni wewe ninataka leo, Jehova.
Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo.
Nasema ewe Mungu wa Danieli, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo.
Nasema Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo.
Nasema nikipanda kule milimani, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo.
Naimba nikipanda kule milimani, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo.
Baba, nasema Bwana mwenye uwezo, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo.
Nasema sikupenda kwangu Bwana, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, ni wewe ninataka leo.
Nasema Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu. Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, ni wewe yangu.
Nasema Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Nasema Bwana mwenye uwezo, badilisha historia yangu.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Thank you, Father. Bwana nikipanda kule milimani, ninaomba nikakuone.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Nasema nikipanda kule milimani, ninaomba nikakuone.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu.
Nasema badilisha nikakuone.
Badilisha historia yangu.
Naimba badilisha nikakuone.
Baba, badilisha historia yangu.
Thank you, Jesus. Bwana, mchana wa leo, siku ya leo, mtakatifu Israeli, naomba ukabadilishe historia ya mtu, ukabadilishe maisha ya mtu, mtakatifu wa takatifu. Bwana, badilisha akakuone, badilisha kupitia neno lako. Ninakamata kila roho zinazotembea katika anga, maroho ambazo tembea na kuleta confusion juu ya maisha ya watu wako. Bwana, ninazikamata na kuzitiisha mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo mtakatifu Israeli. Naachilie upako mpya juu ya maisha yao, naachilie kiwango kipya katika maisha yao. Ninanyamazisha kila anga inayonena kinyume na wao. Mwokozi wa Israeli, tawala. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji wetu, asante ni kwa ajili Bwana, kila mtoto katika nyumba, zungumza ni kwa ajili ya maisha yao, na ni kwa jina La Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Amen. Enda nami katika kile kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ni ile ya 6. Mathayo sura ni ile ya 6. Mstari ni ule wa 5. Haleluya. Ningependa tupate kujifundisha kwa maneno machache na kutokea pale mbingu itakuwa imetukuka. Leo tunaenda kujifundisha the power in prayer. The power in prayer. Hallelujah. Maana kunazo nguvu zilizoko katika maombi. Kunazo nguvu zilizoko ndani ya maombi. Hallelujah. Na usipo fahamu hizo nguvu, usipo elewa hizi nguvu, utaishi kuomba, utaishi kulia, utaishi kuitana, lakini hakuna mabadiliko. Hallelujah. Lakini unapoelewa zile nguvu, mahali unaweza ukazipata, unapotumia zile nguvu, utakuwa na ushindi katika maombi yako. Maombi yako hayatakuwa kama maombi ya mtu wa kawaida. Haleluya. Maombi yako hayatakuwa maombi tu, lakini yatakuwa maombi iliyo na nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Umefika mahali pale, unaweza ukanisomea hiyo mstari wa 5. Mathayo sura ya 6 mstari ni ule wa 5.
Matthew 6 verses 5 nasema kwamba, "And when you pray, you shall not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogues and on the corners of the street, that they may be seen by men. Assuredly I say to you, they have their reward."
Haleluya. Soma na Kiswahili.
Mathayo kifungu ni cha 6 mstari ni ule wa 6. Nasema hivi.
Watano.
Mstari wa 5. Nasema hivi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katikati masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia enda na mimi polepole.
Amen.
Nifuatilie kwa umakini, sababu yale maandiko tumesoma ni maandiko imekuwa ikitumiwa na watu wa dunia wakati wanapiga Wakristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni maandiko imekuwa ikitumiwa na watu wasioelewa mambo ya rohoni kuwapiga watu wa rohoni.
Amen.
Na iwapo hautakuwa kiini, iwapo hautaelewa jinsi maandiko inavyosema, itasalia kwako kuwa kama judge na hujapewa nafasi ya kuhukumu mtu yeyote. Haleluya. Lakini kile ambacho tumesoma siku ya leo, siku moja mitume wakamwangalia Yesu yale wanatenda, wakaangalia mahali popote wanapoingia na Yesu, kile ambacho anakomandi kiondoke kinaondoka saa ile ile, kile ambacho anaitisha kinapeanwa saa ile ile. Bwana asifiwe sana. Lakini wao licha ya kwamba wanatembea na yeye, licha ya kwamba wanamjua vizuri, kuna matatizo kidogo ambayo wanapoingia katika maombi hawayaoni jibu yao ikijibiwa pale pale. Bwana asifiwe sana. Lakini wanapoangalia Yesu wanaona mambo ya Yesu inaenda sawasawa. Bwana asifiwe sana. Yaani ile anaposimama na anasema Baba, Na ukatende hili. Bwana asifiwe sana. Linafanyika sawasawa na vile ambavyo amecommand. Bwana asifiwe sana. Vile ambavyo ameagiza linafanyika jinsi ile, lakini mitume wanakuja the same na katika shida fulani ambayo ndio ile Yesu tu aliombea, lakini wanajaribu kuitana, hawaoni jibu. Haleluya! Wakashindwa, kwani katika maombi, kwani kuna vipengele gani? Ni nini haswa tunafaa kuifanya tukiomba? Bwana asifiwe sana. Maana kwao Roho anajaribu kunifunulia, walikuwa na angalia, kuna mbinu ingine Yesu anatumia. Bwana asifiwe sana. Lakini wakaona anasimama sawasawa kama wao. Haleluya, akiomba sio kana kwamba kuna vidole anafunganisha, sio kana kwamba kuna kitu ambacho anafanya kisicho cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Naangalia Petro, naona hata ile vazi Yesu alikuwa anafunika kichwa nao, alienda akanunua the same kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Ili anaposimama apate kuombea watu na wapone. Bwana asifiwe sana. Lakini ikawa iwezekani. Ni kama vile ilivyo siku ya leo, kuna makuhani, kuna mapristi, kuna watumishi wa Mungu ambao wanaishi kuhangaika kwa kutumia vitu ambazo mitume walipata kutumia ili wakapate kuponya, lakini licha ya kutumia hizo vitu zote hakuna mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Ikiwa ni kuwekelea watu mikono, ikiwa ni kutumia mafuta wametumia, Bwana asifiwe sana. Ikiwa ni kutumia maji, vitambaa wametumia, ndio zilitumika, lakini hatuoni utofauti wowote. Bwana asifiwe sana. Wanaekelea mgonjwa na anaamuka pale na magonjwa yake, licha ya kwamba ya kujichafua king'ang'aa hapa chini, anaamuka na vumbi yake na anaenda na shida yake nyumbani. Ni kwa nini Yesu kunaenda aje? Haleluya! Mitume wanamuuliza Yesu, mbona sisi tunapoomba, haleluya,
waangalie ndio hawa kwa kijana mmoja aliyepagawa na mapepo. Bwana asifiwe sana.
Maandiko inasema walishinda pale karibu siku mzima wakiambia pepo toka, pepo toka, asubuhi pepo toka, saa 4 pepo toka, saa 7 pepo toka, saa 8 pepo toka, saa 10, kila siku wako pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pepo ikakataa kutoka. Wakati Yesu alifika tu akasema, ninakuamuru chomoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na vile tumesweti vile, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naona walikuwa
Petro anaanza. Bwana asifiwe sana.
Anaomba, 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 anaomba,
Anaambia Luka, hebu kuja.
Luka naye anaingia, anaomba, anaomba,
Anamuita Yohana, hebu kuja.
Anaomba, anaomba.
Bwana asifiwe sana. Kwani hii pepo namna gani? Angalieni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa hali ya hatari
ikatangazwa. Bwana asifiwe sana. Mahali tuko.
Hali ya hatari ikatangazwa. Imetangazwa aje? Yesu amewaambia sasa mahali imefika,
ninarejea kwa baba yangu. Au. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali imefika, saa imekaribia ya mwana wa Adamu kurejea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So mitume wakamakia na maswali,
wakaanza kuulizana, huyu jamaa akienda, unaona kutakuwa aje? Si hii mapepo itatukalia sana? Si unaona vile ilifanyia vijana wa Kenya, si inaweza tuvamia hata sisi, itupige mateke jinsi ile. Ni Petero na akina Yohana wanaongeleshana, lakini ile kitu tutafanya, tumwendee tumuulize
ni jinsi gani
ya kuomba,
ndipo tuelewe hiyo nguvu iliyoko katika maombi yake ni ipi. Ni nini ambayo tunafaa tuitende ili tutakapokuwa tunaombea watu wapate kupona? Wale hawana biashara wapokee biashara zao, wale hawana ndoa wapokee ndoa zao, wale wanahitaji magari wapokee magari yao, hata wale wamenyang'anywa mashamba wapate kupokea mashamba yao. Ni nini tutafanya, Mungu wetu?
Yes, mitume wako kwa Yesu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipoangalia akaona kitu moja kilikuwa ndani ya mitume.
Haleluya.
Na leo hii mtu wa Mungu, nimekuambia tembea na mimi polepole. Leo hii kitu iko katika kila mahali.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi ni mchungaji ndio, mimi ni kuhani ndio, haleluya. Lakini katika maeneo haya ya mji wa Mathare kuna wachungaji wengi, haleluya, ambao pia wameitwa na Mungu, ambao wamepewa kile nimepewa na wako na Bwana mabwana authority kama mimi, lakini sababu ya majivuno,
Underline hiyo.
sababu ya majivuno, sababu ya kiburi,
Bwana Yesu asifiwe sana.
ninaona ya kwamba mimi pekee ndiye niko na upako, mimi peke yangu ndiye ninaweza nikafufua.
Hakuna mwingine. Kiburi.
Bwana asifiwe sana. Majivuno. It's only me alone I can do it. Hakuna.
Bwana asifiwe sana. Alafu ninaingia katika maombi kama leo.
Ninakwambia, Roho ananionyesha ulikuwa kwa mganga in the name of mchungaji. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani nimeita mwito mwenzangu, Kiswahili nayo iko hivyo. Yaani kuhani mwenzangu, nimesema ya kwamba ni mganga in the name of mkuhani. Bwana asifiwe sana. So ndipo nijipendekeze kwa wanadamu ili watu wapate kuona ya kwamba mimi ndiye na zaidi, ili watu wapate kuwa bora wangu.
Bwana asifiwe sana. Bora watabakia hapa duniani.
Mbinguni utasimama peke yako katika kiti cha enzi. Hapa duniani tafuta followers, hapa duniani tafuta watu walio nyuma yako, lakini uelewe ya kwamba pale mbinguni utasimama katika kiti cha hukumu peke yako, na kuna mtu uliyepotosha akakosa kufuatilia ndoto yake, akakosa kuenenda sawasawa na ile wito ambao Mungu alimuita nao. Mungu amempa kipao cha uimbaji na akamtuma katika kanisa lililoko Dandora, lakini ukamwambia hiyo sio kanisa, hiyo ni kanisa Mosaya, yaani ni kitu ingine. Ukaitaja kwa ile jina uliyoitaja na ukapotosha ili akakufuate, ili hali alikuwa anafaa kukaa katika ile madhabahu kama mwimbaji, ili wale watu watakaokuwa pale wapate kupokea uponyaji kupitia nyimbo zake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anakuja Mathare. Sikia mtu wa Mungu, anapofika Mathare, turudi kwa Ibrahim, amepewa mtoto na Mungu na akamwambia, nataka ukanitolee huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia Ibrahim angefanya sarakasi zake aende katika mlima mwingine
atamtoe Isaka. Sijui kama unanipata na mimi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu walikuwa na upako, watu walikuwa waimbaji wazuri, watu walikuwa wahubiri wazuri, lakini sababu ya kwenda kutoa sadaka ya uimbaji wao katika ule mlima ambao si ule Mungu aliyeamuru wakatoe, wakatokea pale hawana Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwa pale, lakini mtu wa Mungu, nimekuja nikwambie, zingatia sana kile kiko ndani yako, zingatia sana maono yako, lakini utayazingatia jinsi gani? Maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaambia wa mitume, Bwana asifiwe sana, ndipo mpate hizo nguvu, ndipo muwe na mamlaka. Sikia, sikia, when you pray, do not be like the hypocrite.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unajua hypocrisy ni mtu anayefanya kitu ili aonekane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni mtu anayefanya kitu ili aonyeshe wengine niko na uwezo, niko na mamlaka.
Bwana asifiwe sana.
Kama ni pesa, anaweza akatumia vitu pesa zake kununua vyombo na akajiita mchungaji, lakini akachukua watu wengine akaajiri mahali pale.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, nayo maandiko inatuambia katika nyakati za mwisho kutatokea na watu. Sina shida na walio na pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Nyakati za mwisho kutatokea watu watakao wajiajiria wachungaji wao, wanaowaambia kile wanataka, kile wanapenda. Haleluya! Sikia mtu wa Mungu, kuna mtu anakuambia kile unataka, sio kile mbingu inataka. Hata sio kile yeye mwenyewe anataka, ni kile unataka. Ni kwa nini umetoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Si ukitoa sadaka lazima nikwambie tu kitu ikufurahishe.
Naweza aje, sikia, kukuambia yule mume uko naye sio wako, na wewe ndio unalipanga ile.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima nikubembeleze, nikwambie shikilia hapo, uko sawa,
Haleluya.
ili uendelee kutoa.
Si hapo umenilipa ninene kile unataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nitakuambiaje yule mke uko naye sio wako, na wewe ndiye unasimamana na renti ya nyumba yangu?
Bwana asifiwe sana. Haitawezekana.
Lakini maandiko yanasema wakati ungependa ukiomba usiwe kama hypocrites. Ukitaka mbingu iandamane na vyovyote unafanya, ukitaka mbingu iandamane na hata maombi yako, zingatia sana vile unavyoifanya hiyo kazi ya Mungu, maana ni wengi walioanza kama sisi, ni wengi walioitwa kama sisi, lakini
Unajua naye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa ajabu sana. Huyu Mungu sio kama serikali ya Kenya. Bwana asifiwe sana. Serikali ya Kenya itaitana mkutano, itutangazie vizuri kuanzia leo
Gachagua sio vice president.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ni serikali.
Lakini nayo serikali ya mbingu itakunyang'anya mamlaka.
Na ubakie hapo kwa madhabahu. Hapa tu ukihubiri, mchungaji. Basi hapa ukihubiri na mamlaka imeenda. Hautanyang'anywa spika. Au hapana, hata washirika utanyang'anywa. Bwana asifiwe sana. Utabakia sasa, utabakia na watu wako hapo. Lakini swali ni mnamuomba nani?
Na Mungu tayari ameshaenda
kutafuta Daudi huko kwa Yesu. Bwana asifiwe sana.
We Sauli, si nimeongea na wewe, fanya hivi na hivi, lakini ukaangalia zile mnono mnono.
Bwana asifiwe sana.
Yaani
Sikia, zile mnono mnono ziko hivi. Ninakuja hapa, ninaangalia Mary amesema ni wa nyumbani. Mary sababu ni wa kwetu, wewe simama hapo kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Sasa Beatrice, wewe umetoka huko Kisumu. Kaa pale kidogo kando kidogo. Bwana asifiwe sana. Nakaribia pande hii. Alice kama anasikianga Kikamba. Bwana asifiwe. Karibia hapa pande hii. Bwana asifiwe sana. Yaani nafanya uchaguzi wangu kama mwanadamu, nisiruhusu Roho wa Mungu anichambulie wale watakaodumu katika madhabahu na wale watakao simama katika pengo zao. Bwana asifiwe sana. Hapo ninafanya hypocrisy, maana sio kile mbingu inapenda, na hapo itasalia kwamba Mungu atanyamaza. Mungu atakuwa na access ya kukujilia katika haraka yako, maana umeenda kinyume na mipango yake. Sikia mtu wa Mungu, mstari ule wa 6. But when you pray, go to your room, close the door, and pray to your Father who is unseen. Swahili inasema aje?
Kiswahili inasema hivi: Wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini.
Basi.
Wewe unapo funga chumba chako, ingia pale ndani ukamuombe Baba
anayeona sirini. Sikia mtu wa Mungu,
najua ya kwamba unaniambia ya kwamba na ni kwa nini kuhani huwa unatumia microphone, ni kwa nini mchungaji huwa unatumia kipaza sauti, lakini ningependa uelewe hivi, wakati mbingu inazungumza kuhusu chumba cha ndani, wakati Roho anazungumzia chumba cha ndani, ni ndani ya moyo wako.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika moyo wako ndipo mahali unaweza ukaficha siri yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa hii
Ah, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si niko na mke?
Anaweza akaongea na mimi,
Bwana asifiwe sana.
Lakini nisije nikaelewa
yaliyo moyoni. Bwana asifiwe sana. Tunahubiri hapa lakini anasema wewe maliza, nitajua mahali pa kumalizia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyo hana shida sana. Mama Junior anamjua. Ukiona anamfuata. Akiwa angekuwa mbaya Mama Junior hawezi kuwa hapa. Haleluya.
So Ndani ya moyo wa mwanadamu kipo mahali pekee kuna vitu ambayo ni sharp zaidi,
Mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na ni mahali hawezi akaenda
tukiwa katika kanisa. Hawezi fika pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa hata praise akicheka cheka, lakini hiyo praise inatoka hapa kwa uso, haitoki kwa moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukimwangalia tunaweza fikiria ni vile ni mwimbaji mzuri. Bwana asifiwe.
Lakini ndani ya huyo mwimbaji unaona ako na mipango juu ya pia uchungaji wa hiyo kanisa.
Bwana asifiwe sana. Wako na tusiri kwao.
Kwa hiyo pale katika siri
hawezi akaongea ya siri. Bwana asifiwe sana.
Lakini maandiko yanatuambia utakapokuwa unasali,
Enda sikia, maandiko inasema Ibilisi ni nani? Ni mstaki wetu. Sikia hii, mtu wa Mungu. Haleluya.
Ibilisi
ni mstaki wetu.
Kwa hivyo utakapokuwa unataka kuenda katika hicho chumba chako cha ndani,
atatokea pale. Si unakumbuka vile mko na mahusiano na fulani na fulani? Si unakumbuka vile hata ulifanya kwa fulani na fulani? Bwana, huyo ni ibilisi anakustaki mbele za Bwana. Sasa badala ya kuingia katika hiyo kachumba unaachana nayo. Unaanza hapa kutuambia omba, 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 omba. Anaweza sikia sana.
Amen.
Karibu masaa 3 ukituambia omba omba,
ni kwa sababu unajaribu kwenda deep in your heart,
unapata hakuna. Unatuzungusha tu hapa, omba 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 omba, ndio at least unatafuta access ndani ya moyo wako,
lakini hauwezi ukaipata.
Ni kwa nini?
Shetani yako pale mlangoni, ukienda kuingia anakukumbusha kile ulitenda cha, anakukumbusha kile ulifanya juzi, anakukumbusha yale unayoyatenda.
Bwana asifiwe sana.
Ndio maandiko inapotuambia enda katika chumba chako cha ndani. Bwana asifiwe sana. Inazungumzia katika ndani ya moyo wako. Napo ndipo tumeona ya kwamba patakuwa na ugumu kuingia pale kwa matendo
tunayoyatenda leo,
kwa mambo tunayoyafanya leo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana hata sisi wachungaji limefikia mahali wengine tumeshotwa na dunia.
Bwana asifiwe sana. Tumesalia na ile kuhubiri tukiwa tumelipwa. Nimekwambia ile kulipwa tunazungumzia. Nimelipiwa hiyo, kwa hivyo nitahubiri kile tutasema wakuu. Unajua sasa nyinyi mtabakia kuwa wakuu wangu,
sio Mungu. Sasa hapo
Mungu nitamuondoa, si mahali msaada unatoka, hapo ndipo moyo Ulisema aje? Mahali msaada wa Mungu mwanadamu unatoka ndipo anaweka moyo wake hapa. Bwana asifiwe sana. Ay, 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 ay.
Yaani mahali napokea msaada siwezi nikaharibu. Kwa hivyo nitaachana na Mungu na nikufuate.
Bwana asifiwe sana.
Na katika hapo
utakuja na mtu. Bwana asifiwe sana.
Ambaye amepagawa na mapepo, ambaye ameteswa na pombe, ambaye ameteswa na mke wake, ameteswa na mambo ya dunia hii, na anataka kuona yule Mungu ambaye huwa ninahubiri hapa,
Bwana asifiwe sana.
Yule Mungu ninayenena kuhusu hapa,
Sikia, shida nayo iko hapo.
Yule Mungu ambaye ninaongea juu yake
ni wewe, wewe ndiye Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. So niambie wewe utaponya ule jamaa shida yake? Bwana asifiwe sana. Ile kitu itafanya ni kumpiga masiku hapa anguke na nimwambie uko na mapepo. Bwana asifiwe sana, ndio natoa. Haleluya. Sina shida na wachungaji. Na sina shida ya kutoa pepo. Bwana anatoa.
Lakini ikiwa nguvu zangu sipokei kutoka kwa Mungu,
Ni kwa nini sipokei kutoka kwa Mungu?
Nilifunga access ya Mungu, nikabakia na wanadamu wakati walipo nilipia renti, wakati walipotenda kile ninahitaji, nikawapeleleza, nikawapea nafasi ya kwanza. Kwa hivyo Mungu I think atakuwa na hapo itu.
Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, sikia.
Ingia katika chumba chako cha ndani, nako hakuwezi endeka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana nikifika huko,
badala ya kuingia katika maombi utaona nimeanza kulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unapo dhania kwamba ninalia juu ya shida yako,
ninalia ninapokumbuka
Ay, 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 ay. Bwana asifiwe sana.
Yule praise team wako kwa madhabahu
Ni mke part 2. Bwana asifiwe sana.
Ninapokumbuka yule dada
ndiye anayenihudumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
So ninajaribu kuingia ndani ya moyo wangu,
ninapatana na yeye. Si Bwana asifiwe sana. Si nilikwambia wewe tu ndiye mpendwa wa moyo wangu peke yako. So
Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja unapata ndani ya moyo wako
hauwezi ukapata Mungu pale, hauwezi ukaingia pale. Umebeba mfanyikazi wa nyumba we, wacha ni kwa hesabu watakuwa wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata pale katika mahali unapofanya kazi, pia wale vijana wako pale, wako ndani ya moyo wako. Wewe uko kwa barabara, wale wako huko sasa utafika aje? Lazima kwanza uwaondoe ndipo ufike pale.
Nimekuambia ile kitu utatufanyisha ni hii maombi ya tunaambiwa maombi marefu, lakini ni ya hypocrisy. Bwana asifiwe sana.
Maombi yatakuwa marefu sababu unatafuta access
ya kuingia katika moyo wako
ili utoe ndani, ili utoe neno
la kumwongelesha Mungu, unapata hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini sijakuja kukukelelesha mtu wa Mungu, nimekuja nikuambie there is power in prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, sikia, enda ule mstari wa 12 usikie, nitaruka ruka kidogo. Forgive us the wrong we have done, as we forgive the wrong that others have done for us.
Hebu weka Kiswahili.
Mstari wa 12 unasema hivi: utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu.
Utusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu.
Bwana asifiwe sana.
Lakini uko hapa, wewe ni mwimbaji na unakumbuka vizuri kuna mtu mahali
hamuongeleshani, ni dada yako, ni ndugu yako, ni whichever the case,
lakini hamuongei.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unahitaji msamaha wa dhambi
mbele za Mungu. Maandiko inasema wacha ujinga. Rudi huko nje, mwende kwanza msikizane ndugu yako, alafu lete hiyo dhabihu. Bwana asifiwe sana.
Ulikuwa umekuja kutoa ibada iliyo kamilifu, ibada nzuri mbele za Bwana, lakini moyo wako
uko na mazokoki yako.
Yaani ndani ya moyo wako kuna uchafu, kuna vitu lazima kwanza uondoe, kuna ndugu yako lazima kwanza usamehe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Uache ile kiburi
ya kujiona ya kwamba kuna mahali umeenda.
Uache ile kiburi ya kuona uko na upako
zaidi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii upako yako kwani ulipakwa na coconut oil, wale wengine wakipakwa na hiyo ingine? Bwana asifiwe sana. Si nyote mlitumia tu mafuta moja? Sijui mimi nimepakwa ya eu, sijui nimepakwa. Acha, tulia na mimi.
Mungu aliyekuita
ndiye alikuita wengine.
Ile kitu nafaa
uelewe kama mchungaji. Vile hospitali, Bwana asifiwe sana. Hapa Mathare, wewe ni mkaaji wa hapa. Bwana asifiwe. Kuna chemist ngapi?
Mingi. Hivyo hivyo Mathare kuna chemist mingi, unafaa uelewe hivyo hivyo kanisa zinafaa kuwa.
Bwana asifiwe sana. Enda pale Kenyatta. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa pale miezi 3 nimelazwa pale. Bwana asifiwe.
Kuna ile chumba tulikuwa wale watu wa
kuchomeka wanakaa. Bwana asifiwe sana. Lakini saa zingine tukitoka nje, unasikia kelele na huko nje kuna chumba kingine cha wamama wanaojifungua. Haleluya.
Ukizunguka unapata kuna chumba kingine wale wako huko hawaongei.
Bwana asifiwe sana. Oh, walilala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So,
chumba ni tofauti tofauti
katika mahospitali. Bwana asifiwe.
So, kuna daktari wa tumbo, kuna daktari wa meno, kuna daktari wa miguu,
wa masikio. Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo katika hospitali kuna madaktari tofauti tofauti. Vile vile katika Mungu watu wote
hawakuangi na shida moja. Bwana asifiwe sana. Nimehudumia watu wangapi hapa na si washirika wa huku? Bwana asifiwe. Wanakujaga tu huduma, wanahudumiwa na wanaenda sana. Bwana asifiwe.
Si eti lazima kila mtu akikuja hapa akuwe mshirika Akuje na shida zake nimhudumie, aende kwa madhabahu
wa hapa, hapana. yenye anafaa kuhudumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ikiwa umeitwa pande hii, tulia pande hii. Ukienda huko uhudumiwe, rudi hapo.
Bwana asifiwe sana. Ikiwa mimi sina neno juu ya ndoa, unahitaji nikutolee wapi? Asifiwe sana. Sitakupea kile niko nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama sina, endea pale na urudi.
Bwana asifiwe.
Ndio maana yule amepandwa pale, yule mwingine akapandwa pale, yule mwingine akawa pale, na mimi nikawa hapa, na sote tumebeba upako ambao umetoshana.
Bwana asifiwe sana.
Lakini sababu ya kiburi, unapata ya kwamba ninaonea yule mwingine kiburi, siwezi nikapata nafasi ya kuwa mbele za Bwana nikiwa nimetulia, maana moyo wa kujiinua uko ndani yangu. Ninajihesabu niko zaidi, ninajihesabu mimi ni mtakatifu zaidi, mimi ndiye ninastahili, na mimi ninapoenda kuomba
unakauka. Hata Daudi alikuwa na kitanda. Bwana asifiwe sana. Sababu amekuja, sikia, mimi natibingi meno. Bwana asifiwe. Na yeye amekuja mtu anasumbuliwa na tumbo. Ukweli ni kwamba ni mshirika wangu,
lakini atabakia na hiyo ombi akiliomba hapa, mwaka kucha, mwaka enda na mwaka rudi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tutasalia hapo. Baba yangu ya kiroho. Baba yangu ya kiroho Kristo. Ni kwa nini?
Kuna mahali Angeenda hudumiwe. Kuna mahali wito wake ulikuwa, lakini sababu ya
mambo ya kibinadamu, Bwana asifiwe sana,
kujiona
we are the better,
kujiona ni sisi tu,
ndani ya moyo wetu hakuwezi patikana nafasi.
Nimekuambia
kina Petero ndio wanafundishwa haya maombi.
Number one, ndipo Yesu anguzie tusamehe
dhambi zetu kama vile tunavyosamea wadeni.
Ina maana ni ukubali kusamehe.
Bwana asifiwe sana. Sio Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa kama wachungaji. Saa zingine huwa nawaita mikesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiwa katika mikesha, sasa tumekusanyika kama akina Paulo.
Kila mmoja
anataka kuonyesha vile anajua kutoa mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia Paulo, shida yao sio kwamba hawakuwa wanaomba. Shida yao ni wakati walikuwa wanaombea yule mtoto amepangawa, kila mmoja alikuwa anataka kuonyeshana, ninajua. Bwana asifiwe sana. Wewe ndiye mdogo wangu, mimi ndiye niko zaidi yako. Tulia hapo nikuonyeshe.
Sasa badala ya kuingia katika maombi, wanaingianga katika mashindano.
Bwana Yesu asifiwe.
The same case na leo. Kuna watu badala ya kuenda katika kanisa na waombe Mungu ashuke pale, aponye pale, wako pale kufanya siasa.
Na kampeni. Naona hii kanisa yangu vile iko mzuri. Hii kanisa ndio inakuwa na ndipo unajua katika kampeni hakukosaki uongo. So nitaenda pale niongee na nini, nimwambie Sunday kuja. Bwana asifiwe sana. Wewe utasema ulikuwa umegonjeka ukimwi, sina shida na wale wanafanya. Wewe utasema ulikuwa umegonjeka ukimwi na baadaye ung'ang'ae hapo, ung'ang'ae hapo, uamke utolee washirika ushuhuda, uwaambie nimepona, huyu mtumishi anaponya. Bwana alipeke.
Ni kwa nini? Ni kukampeni, tuna kampeni.
Ndipo tuonyeshe watu hapa online. Sorry, nilikuwa nimesahau online.
Ninataka tuonyeshe watu wale wanaotuangalia online vile niko na upako kuliko wengine.
Na ni upuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Deliverance ni mzuri. Na naifanyanga hata hapa.
Lakini ingia katika chumba chako cha ndani, usifanye kama wapita njia, usiombe ili watu wakuone.
Bwana Yesu sana. Watu waone vile hatuko na nguvu za kwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si uponye nini? Tuone umepona. Ndio tukubali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiyo maana dunia inaanza kuwafanyisha
nayo imefika mahali mtihani. Ninawaambia kama nyinyi ni waombezi sana, si mwende huko Kenyatta kuna wagonjwa wako huko. Bwana asifiwe sana. Lakini ile kitu mimi najua ni kana kwamba yule alienda Kenyatta ako na shida ya Kenyatta. Yule alikuja hapa ndio ako na shida huko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siwezi enda huko. Siwezi wafuata. Yesu ni nani aliponya nikasikia alimwendea kwao. Walikuwa wanamfuata. Si hata hao wanifuata. Bwana wale wanahitaji uponyaji. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
So lazima usamehe watu kama hao wanaokuhukumu pasipo na sababu, wanaokunenea mabaya pasipo na sababu, wanaokudhihaki pasipo na sababu. Usiangalie dhihaka zao, usiangalie machukizo yao, lakini jinyenyekeze mbele za Bwana, uwasamehe, kubali.
Wamekuita mnyonge, ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa wakusamehe. Nani? Bwana asifiwe sana.
Ndoa mingi leo hii
zimevunjika. Sio kwamba hawakuwa na pesa ya kununua unga. Uongo. Sio kwamba hawakuwa na pesa ya kupeleka outing ama nini ya ushe.
Lakini ile shida ilikuwa pale ni neno
sorry. I'm sorry. Hiyo. Au. Bwana asifiwe sana. I'm sorry.
Hiyo ile ni hata relationship zingine zimevunjika tu juu ya hiyo neno "I'm sorry." Mimi sio mjinga, niombe msamaha, kwani mimi ni mwanamke? Haleluya. Basi na wewe utakiona. Hautaomba msamaha sababu wewe sio hiyo, lakini utakiona. Bwana asifiwe sana. Utakuja unapata mtu ni mume amekosea mke, na badala ya kukubali nimekosa, nisamehe, anaamba si unakumbuka ile siku ya ile. Lakini nyinyi wanawake ndio mnakuanga hivyo. Bwana asifiwe sana. Kuhesabu ile ya last year, silifanya na last year. Sasa umenikosea leo, unanihesabia mambo ya last year. So asifiwe sana. Sasa katika hizo argument ya kujaribu kujidefense, unapata mahusiano yenu imeisha hivi. Kitu ilikuwa tu hiyo nimekukosea, sinisamehe, mtafute solution na muendelee na maisha. Bwana asifiwe sana. Ni kuanza kutafuta visingizio, unaenda kwa nani yule naye alipoteza zaidi yako na ni mchungaji. Nakwambia unajua inaonyeshwa kuna vita kwa ndoa yako. Mchungaji iko. Bwana asifiwe sana. Shida hii ya ndoa ilianzia wapi? Kutosema tu I'm sorry. Nisamehe. Bwana asifiwe sana. Kunyenyekea. Nimekwambia shida imeanzia hapa. Achana na wao, hapa hakuna chimo wanaweza ingia. Wakae huko. Bwana asifiwe sana.
Nimekwambia hapa Mkristo anyenyekee. Amelelewa na baba kichwa ngumu.
Tuchukue hii mtu wa Mungu kama unaweza chukua.
Unajua au baba yako alivyo, huwa unaadapt hiyo kitu, unaenda nayo mpaka kwako.
hata wa kiroho,
Baba yako ni kichwa ngumu, na wewe unapeleka kichwa ngumu kwa mume wako.
Baadaye
unapeleka ukichwa ngumu
kwa bosi yako. Eti alikwambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali Mungu wako utakapo kanyaga umepewa kumiliki. Bwana asifiwe. Sikia ujinga. Sasa unaenda kwa kazi ya mwenyewe, ati miguu yako imekanyaga mahali umepewa kumiliki. Bado ujinga hiyo ni biashara ya mwenyewe. Nyenyekea. Bwana asifiwe.
Uko pale ni kwa ajili ya shida zako. Wewe nyenyekea, ulipwe mshahara wako. Akikwambia umekosea, kubali.
Bwana asifiwe sana.
Nimewaambia ya kwamba pasipo kukubali sisi ni wenye dhambi.
Hatuwezi tukasamehewa mbinguni.
Ikiwa utabakia kujipiga kifua, I am who I am,
yaani umekuwa Mungu. Mimi ndiye yule ndiye. Na ni lazima utatii. Utaelewa ukoo wa kwetu. Bwana asifiwe sana. Nasikia mwingine anakuambia,
kwani ni mimi wa kwanza kwenda kwetu? Si hata dada zangu waliolewa na kwao. Si hata mimi naye.
Ayayayaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa solution yako itatokea wapi? Bwana asifiwe sana. Kitu ilikuwa tu kidogo. Wewe jifanye mjinga. Unajua kuomba msamaha kuna watu wanachukuanga ni kama kubeba ujinga ama kunyenyekea. Kuna watu wanaonanga wewe ni mjinga.
Sawa, kubali kuwa mjinga,
lakini mambo yako iende sawa.
Kubali kuwa mwerevu,
nayo mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia naongea na wale wako kwa madhabahu, nikiongea na wale wako kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
So iwapo hauwezi ukakubali kwamba wewe ni mbure mbele za Mungu, ukijiona wewe ni kitu
mbele za Mungu, utabakia bure.
Lakini ukijiona wewe ni bure mbele za Mungu,
utabakia kuwa kitu.
The same case na kwa wale ambao mnachangamana, wacha wakuone mjinga, lakini baadaye watakuja kuelewa na ni kweli huyu anakuanga na kitu cha Mungu ndani yake, huyu anakuanga na msaada.
Bwana asifiwe sana.
Maana kuongea kwake ni kwa upole. Maandiko inatuambia shangilieni wakati wanapowadhihaki, wakati wanapowatenda mema kwa ajili yangu. Wacha uonekane Mkristo mnyonge, wacha uonekane mchungaji mnyonge, wacha uonekane wewe hata uelewi, hata hujasoma, hata hauna hekima yoyote kwa huo uinjilisti wako, lakini baadaye Mungu atakuja kujidhihirisha kwao. Unless you forgive them, Mungu hawezi akakusamehe. Wasamehe,
waachanishe, matianĩsye. Bwana Yesu asifiwe sana. Matianĩsye na Ngai.
Yaani unapowacha waongozwe na mbingu, mbingu ndio itakayowatetea, mbingu ndio itakayoteta na wao, mbingu ndio itakayopigana na wao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
The same case wakati umekubali kwa bosi yako, kwa mume wako, kwa mke wako, ya kwamba umekosea, na mkakaa chini mkasuluhisha mambo, baadaye
hakuna mtu ajirudiangi. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema, sikia hii. Mungu wakati aliwaacha wale viumbe walikuwa nani? Viumbe wa kwanza pale katika shamba la Edeni. Wale watu wa kwanza walikuwa wanaitwa nani? Yesu asifiwe sana. Mchungaji unacheka. Wazazi wetu wa kwanza walikuwa wanaitwa nani? Eh? Si uniambie? Adam and Eve. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kama unakosea. Ndio.
Wakati Mungu aliwaumba,
Bwana asifiwe sana,
na wakafanya makosa, akakasirika, baadaye akajirudia, lakini alikuwa ameshawafukuza
katika shamba la Edeni.
So anaanza kutafuta tena
vile atarudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Makosa ilikuwa yetu.
Bwana asifiwe. Na hatukupewa nafasi ya kukubali. Maana ile nafasi ilikuwa ni swali. Na nimekuambia ndoa mingi, mahusiano mingi imevunjika ni sababu ya hii. Sikia baba yetu, swali rahisi ameulizwa na Mungu. Kwani ulikula ile tunda? Ni yule mke ulini. Bwana asifiwe sana. Yaani
anapoa hiyo shida, sio mimi nimekosa.
Wengine makosa anafanya tu. Na unaulizwa tu swali simple na mume wako, mbona umefanya hivi? Sasa wewe unajua uliacha, ulienda, iye nilipiga jana na umeulizwa kwa nini umefanya hivi. Jibu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali rahisi, umefanya hivi kwa nini? Badala ya kurudisha tu, nilikuwa nimeenda, nikakuja, nikarudi, na ilikuwa tu siku. I'm sorry kama nimefanya hivyo, nimekukosea. Kitu cha kwanza unakubali makosa. Lakini sababu
tangu mwanzo
Adamu anaulizwa, kwani ulikula ile tunda? Unajua Mungu ni vile uliletea huyu mwanamke, kama sio yeye singefanya hii makosa. Bwana asifiwe sana. Yaani anavoa ndio shida, anajidefend.
Hii kujaribu kujidefend,
hiyo ndio imeharibu mambo.
Hiyo ndio imecreate
problem nyingi sana. Nimekuambia sio shida ati mume hawezi akakaa na mke na mke hawezi akakaa na mume, lakini shida iko hapo ya kwamba mtu akunyenyekea ndiye hakuna. Bwana asifiwe sana.
Kila mtu anajua nisipokuwa ni wewe
singekuwa hapa. Kwa hiyo makosa inaanza na wewe. Kuwapointiana tu vidole forward. Sikia,
nazo nyumba zinasalia mahali
Zinabakia ya kwamba hazina amani ni kwa sababu kila dakika inakuwa ni kama Singapore na watu wanapigana wapi? Ni nyumba na Egerton. Oh, Iran. Bwana asifiwe sana. Inabakia ni kwa nyumba lakini ni kama Singapore na Iran. Whichever the case.
So wako pale, wakikuja jioni, wakikutana, kila mmoja amechaa, ameset
Tent zake. Gusa usikie. Bwana asifiwe sana. Mchumba na mwingine walikuwa wanachupiana, lakini kuna ka message aliangalia tu kwa Facebook akaona kuna kitu ameposti na mtu mwingine amecomment, unapendeza sana. Sasa mwanaume anaenda,
mbona watu
wengine wanakuona, wanaume wengine vijana wapi waanze kuona unapendeza. Sasa serious, nisipendeze mbele ya watu? Mbona huyu alicomment? Huyu ni nani aliku sasa? Serious, tuko kwa online. Na uniulize mbona huyu ni nani ana comment vitu zako zote unapostingi, yeye ndiye anakuwa wa kwanza kucomment. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ingia na mimi nakuja. Naanza kujitafutia defense.
So tulikuwa tumekuja kukutana tukunywe kachai, lakini ile kachai
haitatumika. Baadaye nilijua na wewe nini? Kwisha, hiyo imeisha. Unaanza ingine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kukubali tu.
Hiyo alicomment lakini si mtu. Kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kumaliza. Enda James.
James chapter 6, chapter 5. James chapter 5 verse 16. Hallelujah. Wapendwa, maombi inakosa nguvu sababu ya vita tunazopigana. Kwa nyumba tunakaa kivita, kwa nyumba tunakaa maadui, kazini tunapokaa maadui. Hauwezi ukanyenyekea mbele ya bosi yako, naye anakuona kichwa ngumu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anapoona makosa hata kama si yako, anasema ni yako. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. James, nduguye Yesu. Tusikie anatuambia aje. Huyo ni Yesu.
Ametoka kuongea na mitume.
Wacha tusikie ndugu yake. Haya, anatuambia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. So then, confess your sin to one another and pray for one
another,
so that you will be healed. The prayer of a good person has a powerful effect. Sisome na Kiswahili. Yako haina Yakobo. Mukiri, muongeleshane, musemezane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuhusu yale
maovu mliyotenda,
kuhusu zile njia.
Bwana asifiwe sana.
Ni wapi ulikosea? Ni wapi ulienda kinyume? Ni wapi? Kubali hiyo dhambi yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na muelezane na rafiki yako, muongeleshane ili msameheane.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Ili Mungu naye atapata wasamehe. Mungu naye atapata kukusamehe, na anapokusamehe,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Utakuwa na nguvu
Bwana Yesu asifiwe.
Nyumba itakuwa na nguvu. Mkikubali kusameheana, mkikubali kusameheana, katika mioyo kutakuwa na nafasi ya Mungu ya kuingilia, kutakuwa na ule upendo wa Mungu, kutakuwa na umoja. Kwa hivyo kama mke na mume mtakuwa mnaweza mkaunganisha mikono, muombe pamoja. Jiulize wale wameoana, siku ya mwisho kushikana mikono na mume wako muombe ama mke wako ilikuwa lini? Bwana asifiwe sana. Na ni kama ilikuwa tu tumeunganika wakati mchungaji alikuwa kwa hiyo nyumba pale, hatujawahi pata hiyo opportunity tena. Haleluya! Lakini ukweli ni kwamba wakati umesameheana, wakati umekubali dhambi yako na ukaikiri mbele ya mwenzio, na yeye akakubali makosa yake na akakiri mbele zako, mtasameheana nyinyi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Na hapo kutakuwa sasa mnaweza mkaomba kitu kwa umoja, mnaweza kuomba kitu kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na kitatendeka. Lakini iwapo mnaishi kama nchi na ingine,
itakuwa ngumu mambo ingine
kutimia katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 17 inasemaje? Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Elijah was the same kind of the person as we are. He prayed earnest that there could be no rain, and no rain fell on that land for 3.5 years. Miaka 3 na nusu, miaka 3 na miezi 6. Mtu kama wewe anaongea na mbingu, anasema maeneo haya
yasipatikane mvua. Bwana asifiwe sana. Wewe unajua ni vile tuko kanisani saa hii, lakini kila mtu ako na business yake. Bwana asifiwe sana. Tuko kanisani lakini mtu ako na biashara zake, lakini tuko kanisani.
Ingekuwa tuko hapa tukiwa na biashara moja,
Bwana asifiwe sana,
na tusimame katika huo umoja, tuseme hiki nisikione hapa Sunday, utaipata hapo
for sure, hautaipata. Hii kanisa siku hizi hata kitu simple unakuja unapata, tumesema Friday ni siku yetu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kukataa chakula na kuomba. Bwana asifiwe. Ni masaa machache kuanzia saa 12 mpaka saa 12. Umeruhusiwa kukunywa kachai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maji moto.
Lakini unapata namba kubwa.
Mchungaji, hiyo ni ndoto ya mchana, my friend. Wewe fast. Wewe ndio uko na mzigo wewe.
Sasa mimi nabeba hoja zenu nyote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nazipeleka mbele za Bwana, ili hali ungesimama na mimi nisimame, tuunganike kwa umoja, tuite mbingu ishuke na kile tulikuwa tunahitaji kitimie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii, zamani ndugu mwingine anatushuhudia ya kwamba kuna dada wawili walikuwa wanaunganisha mikono
wakiomba pamoja ili wabarikiwe na wazee, lakini leo unakuja unapata dada ndiye huyu na mwingine ndiye huyu na wote hawana na wanaomba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kuonekane dalili tu mwenziwe anachumbiwa,
mahusiano yao kwisha. Hata ule urafiki.
Kwanza anaanza kutafuta njia ya vile watatengana. Unasikia? Hata hawajaoana, lakini anaanza kutafuta njia ya vile watatengana na hawajaoana.
Ile umoja ya tuliunganisha mikono yetu tuombe ni kwa ajili ya hiki. Dalili peke yake
inafanya mahusiano yao iishi. Ni kwa nini? Hakuna ule upendo. Bwana asifiwe sana. So the power of prayer haitakuwa kazi.
Hakuna nguvu utapata katika yale maombi. Watu watasalia wanaomba, lakini hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ulianza mkiwa wawili, saa hii uko peke yako. Hata imefika mahali umebakia maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima watumishi wa Mungu tufike kiwango ya kuondoa mawazo yetu, ya kuondoa fikra zetu, na tunakubali Mungu afanye kazi na sisi. Tunasamehe wadeni wetu, ndipo maombi yetu yapate kuwa na nguvu. Unaachana na mambo ya hypocrisy mbele za watu, unaacha kujionyesha mbele za watu. Kubali, kubali wewe ni bure, kubali, nyenyekea mbele za Mungu. Wakuone aje, nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kitu unaweza acha, unaweza mwachia.
Sababu nazo kuna zingine ni ngumu kuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Hili kama ni kitu inapeanwa na bibi, kubali kumwachia. Leo endelee safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Naye mbingu itakukumbuka. Mbingu itakukubali, itakutenda mema. Hautawahi fika mahali uone ya kwamba you are the better. Wakati tunatembea katika upendo, wakati tunatembea katika umoja wa Kristo, hautawahi fika mahali uone ya kwamba mbingu imekuachilia. Simama na miguu yako. Oh, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Baba, Jehova. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Baba, Baba, Oh, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Inua sauti yako mwambie Mungu, umekubali mchana wa leo kunyenyekea. Baba, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala huduma zetu.
Nimekubali Bwana,